Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa jina naitwa Dr. Landawe, ni mganga mfawidhi hospitali ya mkoa wa Songwe, na nipende kuwafahamisha kwamba kwa siku ya jana tulipokea mgonjwa mmoja ambaye ni mama mzazi ambaye alitokea eneo la jirani linaitwa Mlowo kwa ajili ya kujifungua, na baada ya kujifungua tuliona kwamba mtoto yule alikuwa na hitilafu ya kimaumbile, alikuwa anakosa sehemu ya mfupa ya juu ya kichwa na dalili zile zilikuwa zinaonyesha kwamba ana ukosefu wa ubongo pia. Tatizo hili linatokea sana katika jamii na kidunia, hili tatizo lipo. Takwimu zinaonyesha kwamba duniani kati ya watoto 10,000 wanaozaliwa karibu 400 huwa wanapata hili tatizo la kuwa na hitilafu za kimaumbile. Na tafiti zinaonyesha kwamba hata Tanzania kuna tafiti zilifanyika hospitali ya rufaa ya Muhimbili mwaka 2012 mpaka 13, waliona kwa Tanzania katika vizazi 10,000 kuna watoto 28 wanakuwa na hitilafu za maumbile. Hii ni pamoja na hitilafu kama tuliona hiyo mgonjwa kwetu, wengine wanakuwa na shida ya mgongo wazi mgongoni. Na nini kinasababisha sana hali hii? Ni kwamba mara nyingi baada ya mimba kutungwa katika zile siku 8 za mwanzo kunakuwa na hitilafu za kiumbaji. Na hitilafu hizi mara nyingi zinaitwa na kuna kitu kinaitwa chromosome katika mwili wa binadamu, ambazo hizi zikipata hitilafu maumbile yanashindwa kufanyika. Katika zile siku 7 mpaka 8 za uumbaji, kukitokea hitilafu yoyote kwenye hizi chromosome tunazozungumzia, basi kunatokea tatizo hili la kimaumbile. Na zaidi ya hizi shida za kichromosome, hali ya mazingira nayo imeonekana inachangia kwa kiasi kikubwa kwa watoto kuwa na mgongo wazi au kukosa ubongo au kukosa sehemu ya juu ya fuvu la kichwa. Na mara nyingi sana tafiti zimeonyesha kwamba akina mama wajawazito katika ile miezi mitatu ya mwanzo, endapo watatumia madawa, kuna baadhi ya madawa ambayo si salama kwa mjamzito. Kwa mfano hao wanatumia dawa za kifafa, za kuzuia kifafa, zina hitilafu kwenye uumbaji. Lakini pia imeonyesha akina mama katika miezi mitatu ya mwanzo, wale ambao wanapata shida ya kisukari nao wana hatari ya kupata hitilafu katika uumbaji wa mtoto. Kuna akina mama ambao wana uzito mkubwa sana kupindukia, wameonekana wana hatari hiyo. Lakini sehemu nyingine tafiti zimeonyesha hata wanaopata homa tu, homa inapokuwa kubwa sana, wana hatari pia kupata watoto ambao wana hitilafu kwenye maumbile. Na kwa kina mama ambao wameshakuwa wajawazito, tunawashauri sana mara wanaposhika wajawazito waje clinic, watumie sana huduma zetu za clinic za uzazi kwa ajili ya kuwafanyia ukaguzi na upembuzi wa kliniki, kujiridhisha kwanza ni kweli mjamzito, na kama ni kweli mjamzito, je, ujauzito wake uko sawa sawa? Mara nyingi baada ya miezi mitatu kukamilika, mtoto anakuwa ameshaumbika kabisa na viungo vyote vya mwili. Kwa kipindi hiki huwa tunafanya kuna vipimo tunavifanya, kwa mfano kwa kutumia ultrasound tunaweza kugundua mtoto huyu ana hitilafu mwilini. Lakini sambamba na hali ya kimazingira, hali hizi chromosome tunazozungumzia, upungufu wa madini, kwa mfano madini yanaitwa folic acid, hii nayo inachangia sana, imeonekana kuchangia sana kuleta tatizo hili kwa watoto. Na kama nilivyosema, wale wanaotumia madawa, kuna dawa ambazo mama akizitumia zinazuia matumizi ya folic mwilini. Kwa hiyo ikizuia, mtoto huyu atazaliwa na shida kama mgongo wazi au anakuwa na hiyo shida katika ubongo kama nilivyosema, inaitwa kitaalamu inaitwa anencephaly. Nini tiba yake? Kwa ujumla hakuna tiba kamili. Tunachokifanya ni kujaribu kuzuia. Endapo mama tutambaini tumboni mtoto ana shida hiyo, nchi ambazo zinaruhusu mimba kutolewa, mama anashauriwa tu atolewe kwa sababu mtoto anatoka sio riziki. Lakini kama mtoto atafanikiwa kufika mpaka mwisho, hatua za mwisho, kuna baadhi ya huduma zinaweza kutolewa. Kwa mfano hao wenye mgongo wazi, kuna operation zinafanyika na zinafanyika vizuri na wanafanikiwa. Lakini hao ambao wana shida kama huyu ulimpata mtoto wetu, maana huyu anakosa ubongo. Sasa kama anakosa ubongo, hatutegemei operation yoyote itaweza kufanyika. Mara nyingi tunawaacha baada ya masaa 24, siku 2-3 wanapoteza uhai. Mara nyingi hawawezi kuishi. Lakini labda niambie tu jamii kwamba wengi wanaweza wakaliunganisha hili tukio na masuala ya kishirikina. Hapa hakuna, hizo ni imani potofu tu. Watu wajue kwamba haya mambo yapo, ni hitilafu tu za kiumbaji, hakuna element au dalili zozote za kishirikina. Wasijumuishe pamoja na mambo ya kishirikina. Kitu kikubwa ambacho tunawashauri akina mama baada ya kuwa wajawazito, ni vizuri wakatumia huduma zetu kuhakikisha tunawakagua watoto wao walioko tumboni wako salama na wanastahili, hawana hitilafu yoyote.
Na mara nyingi tukizigundua hizi hitilafu, kama nilivyosema, tunawashauri nini cha kufanya, lakini wasiweke hizi na imani ya kishirikina. Labda niseme kwamba mwanadamu anapoumbwa tumboni, katika ile baada ya muunganiko wa mbegu ya mama na mtoto, mwili wa binadamu wenyewe huwa unakikagua kiumbe. Endapo kiumbe kitaonekana kina hitilafu ya aina yoyote ile, mwili huwa inakiflash nje, inakitoa, maana yake hakifai, tunaanza maisha upya. Kwa hiyo kwa mara nyingine, hata mama akiona mimba imetoka chini ya miezi 3, sio swala la kuhuzunika sana, huwezi kujua Mungu amekupangia nini. Maana kile kiumbe hakifai, kinatolewa mwilini. Lakini kwa bahati mbaya kama huyu kiliweza kupita ile kipengele cha ukaguzi, mtoto akavuka mpaka akafika miezi 9 anajifungua, lakini alikuwa ana shida, hana ubongo na hana sehemu ya juu ya kichwa. Labda ni wasihi sana wananchi kwamba tusiziweke imani za kishirikina zikapata nafasi, lakini tutumie nafasi hii kutumia sana vituo vyetu vya afya na hasa vinavyotoa huduma ya uzazi kwa ajili ya kupimwa na kupata kinga dhidi ya matatizo kama haya. Na pia naomba niwaase sana kina mama wajawazito. Tumekuwa na tabia isiyo rasmi ya kupenda kunywa kunywa tu dawa bila utaratibu. Tunasema mwanamke yeyote unayemuona chini ya miaka 50 mwenye uwezo kushika mimba, yeyote unayemuona yeye ni mjamzito mpaka itakapothibitika. Kwa hiyo hata mwanamke anakwenda kununua dawa sehemu, anaenda kupewa na daktari, ajiridhishe kwanza, je, yeye sio mjamzito? Kuna wengine anasema mimi sio mjamzito, anatumia dawa, kumbe hajui tayari ameshashika mimba yeye bila kufahamu. Kwa hiyo ni vizuri sana na unapotumia dawa kwa mwanamke yeyote, jiridhishe kwamba wewe sio mjamzito. Na kama ni mjamzito, basi toa taarifa kwa daktari anayekuona ili aweze kujua dawa hii inayompa ina madhara gani au haina madhara yote kwa mama mjamzito.